Kama timu imefunga, mashabiki wanaweza wakaonyesha furaha yao, na kama timu imefungwa, mashabiki wana uhuru wa kuonyesha huzuni yao, lakini sio kufikia kile kiwango cha kuizungumzia timu yao vibaya.
Nadhani ni ile pressure tuna upendo jinsi wa klabu unapokutana nao unatokea vile, yani kama mwemko fulani.
Wewe mnakuaga na miemko.
Mimi nafikiri yani inabidi uwe mzalendo na timu yako imefungwa, uiongelee mazuri ukiamini kwamba mtafanya vizuri tena.
Pale kiutaratibu. Kama kuna kwenye viongozi, kuna matawi, tunaenda kuwasilisha zile kero zetu.
Leo kwenye shoti kama kawa kama dawa, yani mwanzo mwisho.
Mwi.
Gabi pamoja na Mama JJ. Mama JJ, uwaga sipoi na majambo. Leo nina jambo jingine udugu.
Lipi lipi Gabi?
Jambo ambalo ninalo ni kuhusiana na mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly ambayo ilipiga uwanja wa Taifa wa Benjamin William Mkapa. Ni kitu gani Mama JJ kilikukera kwenye mechi ile?
Gabi, mimi lazima niseme ukweli. Kuna vingi vinanikera, lakini washabiki wa Simba wananikera mno. Yaani mashabiki wa Simba wamekaa kama vile wanandoa wasiokuwa na siri. Wanatoa siri za ndani, wanaziweka hadharani.
Wanandoa wasiokuwa na siri, una maana gani?
Na maana kwa sababu klabu ya Simba kama klabu ina msemaji. Sasa lakini mashabiki wamekuwa ndio wasemaji nambari moja. Gabi, unapokuwa na uchungu wa jambo lolote kuna sehemu ya kusemea. Mimi nawashauri mashabiki wa Simba, mna matawi yenu na matawi yamechaguliwa kisheria, mna viongozi wa matawi. Mkishafanya vibaya pale kwa nani, kwa Mkapa, rudini kwenye matawi yenu. Mkifika pale sasa ndo hoja zile, malalamiko yale mnawapa viongozi. Viongozi kama viongozi wanachukua wanapeleka kwenye klabu. Jamani, mashabiki zetu wanaumizwa na hiki hiki hiki. Lakini imekuwa tofauti Gabi, mashabiki wamekuwa wasemaji mno.
Mashabiki wamekuwa wasemaji mno. Mimi ni Gabi Mtanzania na Mama JJ, na hii ni Short. Kwenye Short kama kawaida huwa tunapita mitaani kukusanya maoni ya watazamaji na wasikilizaji wa Global TV. Na leo nimekutana na mwanadada huyu hapa. Habari yako?
Nzuri.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Ni mrembo.
Asante.
Bwana, ni mrembo wa Kitanzania. Nataka nijue unaangaliaga mpira wa Tanzania.
Ndio, naangalia mpira wa Tanzania.
Kipi kinakuvutia?
Vyote, mashabiki, the way timu zinavyokuwa na ushindani ndio vitu ambavyo vinanivutia kwenye mpira wa Tanzania.
Umezungumza kuhusiana na mashabiki na mada inasema unawaonaje mashabiki wa Kitanzania pale timu inapokuwa imeshinda wanaishangilia na maneno mazuri kwa kuipamba, timu inapofungwa wanaikandia na kuichafua kabisa. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hilo?
Kwa upande wangu mimi nafikiria kama timu imefungwa au imefunga, mashabiki kama timu imefunga, mashabiki wanaweza wakaonyesha furaha yao, na kama timu imefungwa, mashabiki wana uhuru wa kuonyesha huzuni yao, lakini sio kufikia kile kiwango cha kuizungumzia timu yao vibaya. Yaani naona haiwi nzuri, inabidi tu uwe kama umeipenda timu, ikifungwa ukubali, ikifunga ufurahie, lakini usizungumzie vibaya kiasi kwamba mpaka mtu anahisi huyu ni shabiki wa hii timu kweli au sio shabiki. Hayo ndo maoni yangu.
Unakuta mtu amevaa jezi ya Simba alafu anaizungumzia vibaya Simba, anaipongeza Yanga, au amevaa jezi ya Yanga anaizungumzia vibaya Yanga, anaipongeza Simba. Wewe maoni yako yakoje?
Mimi nafikiri sio kitu kizuri. Nafikiri sio kitu kizuri. Yaani umevaa jezi ya Yanga alafu then unaizungumzia vibaya Yanga. Hapana, sio kitu kizuri. Mimi nafikiri yani inabidi uwe mzalendo na timu yako imefungwa, uiongelee mazuri ukiamini kwamba mtafanya vizuri tena, au mmefunga mfurahie, lakini sio kuiongelea mabaya timu yako ili hali watu wote tunajua wewe ni mshabiki wa hiyo timu.
Neno lako la mwisho kwa mtu anayekutazama kupitia Global TV kwenye Short ni lipi kama ujumbe kwa wapenda mpira wa Tanzania?
Okay, ujumbe wangu kwa wapenda mpira wa Tanzania, tuwe wazalendo na timu zetu tunazozishabikia.
Kumbusha jina lako.
Neema Kaniki.
Mchumba wako anaitwa nani?
Hapana, sina mchumba.
Hapo ndio tatizo lilipoanzia. Hii ni Short.
Naitwa Halidi Mdemi.
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Mimi Mwananchi.
Mwananchi, yani kwa maana ya Yanga. Hivi ni kwa nini baadhi ya mashabiki kati yenu timu ikishinda mtu anafurahi na kuishangilia na kuizungumzia mazuri, unawapa maua yake. Timu yako ikifungwa uko tayari kutoka hadharani kwenye vyombo vya habari na kuisiriba na kuwaponda mpaka wachezaji na wale ambao ni viongozi wa klabu hiyo. Ni kwa nini huwa inatokea hivi?
Nadhani ni ile pressure tuna upendo jinsi wa klabu unapokutana nao unatokea vile, yani kama mwemko fulani.
Wewe mnakuaga na miemko.
Mara mengine ukiyasema yasikilizwi. Tunakuwa tuna miemko, yani unaamini kuongea tu unaweza kusikiwa au pengine kutafuta tu namna gani ya kuishi.
Mbona timu ilikuwa imeshinda? Yaani maua ameyatoa ya kutosha, mnaweza mkawa mnasema mna furaha lakini hamsemi yale mazuri yaliyofanya viongozi wala wachezaji.
Ndio hivyo tu, si mashabiki tulivu. Miemko tunasumbua sana miemko.
Watamani waambie nini watu wenye miamko kama wewe?
Tufuate tu taratibu. Kama kuna kwenye viongozi, kuna matawi, tunaenda kuwasilisha zile kero zetu. Sio kumfuata ile mtu moja kwa moja direct.
Unakuta mtu kavaa jezi ya Yanga lakini anaisifia Simba na iponda Yanga yake.
Hapo ni yeye matamanio yake alivyoona.
Kavaa jezi ya Simba, anaiponda Simba, anaipongeza Yanga.
Anaipongeza Yanga. Yani ni kama vile kuchagiza eti ili kuonekana kwamba kwenye klabu yake nao wasikie yale maumivu wanayopata, yani kulingana na ule mwemko aliokuwa nao.
Ujumbe wako kwa mashabiki wa soka wa Tanzania kuhusiana na ushabiki na chochote kile unachotaka kuzungumza juu ya mpira wa Tanzania.
Tutulize tu ile miemko yetu, tufuate taratibu.
Hapana, tutulize miemko yetu na tufuate taratibu. Mchumba wako anaitwa nani?
Bado sijajaliwa shida.
Bwana Mwamba hajajaliwa, hajawahi hata siku moja. Mimi ni Gabi Mtanzania na hii ni Short.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.